3 ya imani, forever and ever, amen. That we do not move, we do not make adjustments. Hakuna kitu ambacho tumekiongezea tangu tulipofundishwa na mwalimu wa dini. Sakramenti ni ngapi? Ni 7. Za muingizo ni ngapi? Ni 3. Za uponyaji ni ngapi? 2. Za huduma ni ngapi? 2. Period. Sasa hivi tukimuuliza Ekaristia ni nini, nakwambia tunapokea kwa kila misa. Memento mori inatusaidia kukumbuka ya kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni watenda dhambi, sisi ni hawa watumishi ambao Kristo amewaachia kazi katika ulimwengu ya kujichunga na kuwachunga wenzao, wakitayarisha saa ambayo Kristo atakuja, na atakuja kama mwizi. Sio mwizi, lakini atakuja kama mwizi. What does a thief do? Calls you at night and tells you I'm coming at 9 p.m. Msifu Yesu Kristo. Mwizi anakupigia anakuambia nitakuja saa 3 jioni. Tayarishie sapa na kachai na msipige nduru leo. Tumsifu Yesu Kristo. The thief comes wakati ambapo hatutarajii. Anakuja wakati ambapo unajua tunakaribia uchaguzi, askari wengi wametumwa polling stations. Anakuja nyumbani wakati huo. Askari wanalinda ballot boxes. Yeye anakuja kulinda kwako nyumbani. Those are the times ambazo anakuja usiku wa katikati wakati tumelala. And therefore we are not supposed to slumber. We are not supposed to sleep. Tunastahili kukesha tukimngoja Bwana wa nyumba aje, ili atakapobisha tutamfungulia wenyewe. Why? Because the master of the house does not force his way into the house. Aliyemwacha achunge nyumba anamfungulia. Otherwise, he will do like he did during the Passover. Alipokuta damu juu ya mlango, malaika wa kifo alipass over the house. Atakapokuja tumelala, he will pass over the house. He will leave us behind and we'll never see him. And that will be the worst punishment. That will be a death that is continuous every day, forever, every second, forever. The absence of God. Mbona tusikeshe tukimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika ulimwengu huu, ili tuweze kuona vilivyo vya dunia hii tumepewa, ili tuvimiliki, tujisaidie wenyewe na wengine kumfikia Mwenyezi Mungu. Because vya dunia hii vinatumika katika dunia hii, vya ulimwengu vya mbinguni vinatumika kule mbinguni. Mwisho kabisa, kuna huyu father ama pastor ama sijui ni nani ambaye alikuwa na harambee kanisani kwake ya family day nadhani, ama ya kujenga sijui nini, na akamwambia Wakristo wajitolee. Akamwambia iwapo hauna pesa leo, I mean ni ya Jumapili ijayo, kama hautakuwa na pesa, vile vitu ambavyo unafanyia biashara yako, kama unauza uji, kuja na uji thermos moja, tutauza huko. Kama unauza matunda, kuja na ndizi kama 10, tutauza hapa. Vitu ambavyo unafanyia biashara, kuja navyo hapa, tutaviuza. Na mmoja alisikia ombi hilo na akasema, it is my time to shine. Huyu jamaa alikuwa anauza jeneza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa alikuja na jeneza Jumapili iliyofuata, na alipofika watu walianza kushangaa, mazishi ya nani? Tumekuja harambee. Lakini haikuwa mazishi, ilikuwa harambee ya kusaidia kulijenga kanisa. Na alipoitwa akasema, mimi nimekuja na bidhaa ambayo ninafanyia biashara, nimekuja na jeneza na liko hapa na nimenunulia father 10,000. So ni father afanye juhudi ya kununulia mtu mwingine.
Ili asibaki na jeneza. Tumsifu Yesu Kristo. Father Munyaka akasema nimenunulia Bwana Baguma, chairman wa parokia, kwa 15,000. Baguma akachukua. Tumsifu Yesu Kristo. Baguma akaona mambo yanaenda visivyo, akajitahidi akasema kwa 20,000 namnunulia sister. Mungu ni mwema. Sister akaona hii kitu siwezi malizia nayo kwa sababu nitaweka wapi, itakuwa ya nini? Lakini akawa mjanja akasema nimemnunulia mwenye jeneza na shilingi 25,000. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye jeneza angenunulia nani tena? Hakuna kitu ambacho kilichangisha pesa nyingi siku hiyo kama jeneza hilo. Why? Because hakuna mtu alitaka kubaki na jeneza isipokuwa mwenye lile jeneza. Na hivyo ndivyo tunaogopa kifo, na hivyo ndivyo mali ya dunia hii ina circulate, inazungukana, ya kwamba inatumika katika ulimwengu huu na inabaki katika ulimwengu huu, inawasaidia watu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kila mtu ajue jeneza lake ni lipi, ni kipi hicho ambacho kitakuja kinisaidie, nimpatie mwingine kimsaidie, na kizidi kuwasaidia wengi. Na katika ulimwengu huu tuishi kama mandugu ambao wako katika safari moja ya kumuona Mwenyezi Mungu siku itakapofika, na siku ambayo hawaijui lini. Narudia tena, hakuna mtu ambaye aliandikiana na Mwenyezi Mungu ya kwamba na kusaini utakufa baada ya miaka 5. Kuna watoto wanakufa wakingali tumboni mwa mama zao. Kuna watoto wanazaliwa na kufa siku ile. Kuna wanakufa baada ya wiki moja. Kuna sisi ambao tumeishi miaka 30, 50, 70, 75. Kuna wengine hata tumezidisha ile ya Biblia. Kuna wengine ambao tumeanza kuuliza kama yule mzee, nimemaliza kazi yangu, nini ambacho nimebakisha isipokuwa kwenda kumwona Mwenyezi Mungu? But let me tell you, it is not only sickness that causes death. Let us remember that sometimes there are accidents. Na accidents zinapokuja hazituelezi ya kwamba gari hizi zinakuja kugongana in the next 10 minutes. Tafadhali tubu, uamini Injili, uende kwake Mwenyezi Mungu. Sometimes tunakutwa kama huyu mtu ambaye bwana wake alikuja akampata amelala, kama huyu ambaye bwana wake alikuja akamkuta akiwatesa wale ambao walikuwa chini yake, kama huyu ambaye alikuwa ni tajiri mjinga, he was thinking about I, me, myself, mine. Na hivyo ndivyo tutakosa kuona uso wake Mwenyezi Mungu. Being ready is preparing for our death. Preparing for our death is being ready to serve in this world. Being ready to serve, it is motivated by the faith and the conviction we have that truly God is present in our lives, that God is beckoning us to go back to Him. We do not know the hour, we do not know the day, we do not know the year. Labda hii ni homilia yangu ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Utasema God forbid, nafanya mapenzi yake. Labda hii ni misa yako ya mwisho kuhudhuria. Utaeleza ama tutaeleza watu nini kuhusiana na maisha yako? Why don't we improve the quality of our lives now that we are living? Ili on our deathbeds we will not have regrets. Padri atakapokuja na kutupeana mikononi mwake Mwenyezi Mungu, we will be smiling and not frowning because there is something we never did. There are people we never reconciled with. The time to reconcile, the time to repent, the time to confess our sins, the time to do good, the time to be charitable, the time to serve is now. Because tomorrow is never given. It is only a gift from God. Death is also a gift from God. So anytime he comes, he picks us, whether ready or not, we go where we prepared ourselves to be. Let us begin living heaven while in this world. Kwa sababu mbinguni Matayarisho ya mbinguni yanaanzia hapa. Matayarisho ya jehanamu yanaanzia wapi? Hapa. Na hivyo kila mmoja wetu hapa, juu hata nikiuliza maswali ya random ya kwamba ni nani anaona kwamba saa hii kikiumana yeye na shetani wana goal moja.